Leo nimepata ugeni wa kumpokea kaka yangu ama mtangulizi wangu, afisa habari wa klabu ya Malindi Sports Club, kaka yangu Nasir Seif Khamis ambaye amenitembelea hapa ofisini mara baada ya kukabidhiwa kijiti cha kuwa afisa habari wa klabu ya Malindi, na mengi tumeyazungumza kwenye mustakabali wa kuimarisha, wa kuhabarisha mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Malindi. Kwa hiyo yale yote ambayo ameninasihi, amenishauri, amenielekeza kwenye upande wa ufanisi nimeyachukua na nimeyapokea kwa maslahi mapana ya wana Malindi, lakini haswa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo nimwahidi tu tutaendeleza ushirikiano. Malindi ni yetu na Malindi imerudi kwa wana Malindi wenyewe. Malindi imerudi mtaani. Sasa tunasema ile kauli mbiu yetu ya Malindi kikuuma kimbia kwa msimu wa mwaka 2025-26 ni msimu wa mafanikio kwetu kwenye nyanja zote, nyanja ya kihabari. Baba mtangulizi wangu ameshafungua njia, mimi nakwenda kuendeleza pale ambapo yeye alipoishia. Kwa sote ni wamoja na Malindi ni yetu sote. Niwahakikishie tu mashabiki wa Malindi mazuri yanakuja kwenye yale maboresho, mabadiliko ya kiuendeshaji ambayo yamefanyika kwenye klabu ya Malindi itakuja kuleta tija kubwa kabisa, na hivi karibuni basi utaratibu mzima, hatua gani ambayo Malindi imepitia hadi kufikia hapo, wanachama na mashabiki wa Malindi wataweza kuwekwa bayana kwa kila hatua.
Kwa niaba ya klabu ya Malindi napenda kuanza kuchukua shukrani za dhati kwa mashabiki wa Malindi na viongozi wa Malindi kwa kunijalia kunipa nafasi hii ya afisa habari mpaka leo, na kabidhi kijiti kwa afisa habari wetu ndugu yangu Namala. Kwa hiyo cha msingi wapenzi mashabiki wa Malindi, tunaomba mumpe mashirikiano mazuri ndugu yetu Namala, tuweze kuirejesha Malindi ambayo ilikuwa Malindi ya mwaka 1994-95, ambapo Simba akicheza na Malindi lazima awekwe kitako anywe chai. Kwa hiyo namhakikishia ndugu yangu Namala, inshallah tutakuwa pamoja kuanzia anapoanzia mpaka atakapoishia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni nafasi kubwa, nafasi nzuri kubwa, kwa maana kwamba kwangu mimi ni kubwa kwenye eneo la utumishi kwenye sekta ya kihabari, lakini kwenye sekta ya kimichezo pia na kwenda kutumikia kwenye eneo lingine. Nimefurahi na nimefarijika na nipo tayari kufanya kazi ya kihabari ndani ya klabu kongwe ya Malindi ambayo 1942 klabu iliweza kuasisiwa maeneo ya Malindi. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina historia ya mataji na historia ya kufanya vizuri kwenye miaka yote toka iwepo, lakini kwenye miaka ya hivi karibuni zaidi ya miaka mitano klabu imepitia kwenye wakati mgumu ya kuto kufanya vizuri, kutokuwa na matokeo yaliyokuwa rafiki kwa mashabiki, kwa maana kwamba kiu kubwa ya klabu ya Malindi yenye hadhi yake ni kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa klabu imekwenda kufanyiwa mabadiliko, maboresho ya kiuendeshaji, ambao uendeshaji wenyewe ndio ni uendeshaji wa kisasa ambao unakuja kuonyesha future ya namna ambavyo soka lenyewe linakwenda kuendeshwa na ile mikakati yenyewe ya timu kiujumla. Mikakati ya timu ni kutoa taji kwa msimu wa mwaka 2025-26. Hiyo ni mikakati ya klabu ya Malindi. Ndani ya klabu ya Malindi kwanza ni tumekubaliana viongozi wote tunajishusha, viongozi wote tunakwenda chini, viongozi wote tunakwenda kuzungumza na wananchi. Hamasa yetu inakuwa ni hamasa ya pamoja, tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja viwanjani. Lakini maneno yetu hayatosaidia kitu ikiwa watu wakija uwanjani hawapati matokeo. Nadhani watu wanataka matokeo, matokeo yatapatikana uwanjani. Niwahakikishie kwamba timu yetu kuwa yenye msemaji wa kisiasa. Siasa mara nyingi inakuwa inabeba ukweli yenye kuambatana na uongo ndani yake. Baadhi ya watu wananena hivyo. Kwa hiyo sisi ni uhalisia. Timu imeshasajiliwa wachezaji, wapo wa kigeni na wapo wa ndani ambao wanakuja kuleta ushindani hapa. Na sifa kuu ya mchezaji wetu sisi wa kigeni sio yule ambaye sijui katoka Nigeria, katoka Cameroon, alafu ukimwangalia kwenye CV zake yani hayupo hata hajawahi kucheza na timu ya taifa ya timu hiyo kwenye ngazi zozote. Sisi hatumhitaji mchezaji wa sampuli hiyo. Kwa hiyo ni watoe hofu wana Malindi, hawatokwazika, hawatojuta, hawatopoteza muda wao kwamba wamekuja uwanjani wasipate matokeo. Malindi ya miaka ya nyuma ndio hii inarudi. Mwaka 94, 95 ndio hii inarudi tena miaka ya nyuma.
Ambao wakishiriki mashindano ya kimataifa, tunakwenda kurudisha burudani, tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli. Si Malindi ya watoto watoto, sasa hivi ni Malindi ya kweli kweli, ni hii ambayo ni ya kiushindani wa dhati kabisa, tunakwenda kurudisha. Kwa wito wa mashabiki ndio hivyo, jitokeze. Lakini kwenye eneo langu la wanahabari wenzangu nimewaona wapo wana timu zao, wengine walikuwa wakisherehekea juzi birthday zao hapo, na waambie wataendelea kusherehekea wao birthday tu. Na wapo wale wengine ambao walikuwa na nguvu ya soda. Soda ukifungua ina mtindo wa kuleta mbwembwe za kutoka gesi, wale sijui mwembe gani sijui wale wanajijua wenyewe. Kwa hiyo zile fujo zao walizokuwa wakifanya, nadhani misimu iliyopita kama walishindwa kutoa taji wakati wa Malindi bado haijajitafuta, tumeshaamka wenyewe. Na wale jirani zetu, mapacha zetu hapo tunasema ni watani wetu wa jadi, tuambie tu na wao kombe lao la mwisho ni ile ambao wamebahatika kulichukua wakati ambao Malindi ilikuwa inajitafuta. Tumerudi kwenye haiba yetu, tumerudi kwenye ubora wetu, tukutane uwanjani.
Kitu gani kipya umekuja nacho kama afisa habari hapa Zanzibar?
Hakuna klabu yoyote kwenye upande wa afisa habari wana program maalum yenye kuangazia vijana hao. Kwetu sisi kama klabu Malindi tuna segment yetu tunaita kijiwe cha Malindi. Iko kijiwe cha Malindi, mambo haya yote, historia, tunasema changamoto, maendeleo ya klabu, viongozi mbalimbali watashuka chini. Hamjai kumuona mwenyekiti wa klabu yoyote mmemjua nyinyi akashuka kijiweni kukaa na mashabiki zake, wakakanywa kahawa, akazungumza lugha moja. Malindi tunakwenda kuliongeza hilo jambo na kulifanya. Pale Malindi mnapojua nyinyi, kabla ya mechi tutakuwa tunakutana pale. Hiyo ndio Malindi ya sasa ambayo inakuja. Tunaondokea pale. Uwanja wa Mau si mbali. Kwenye hapo tunaondoka kwa miguu tunakwenda uwanjani. Hakuna kiongozi ambaye kutoka Malindi kwenda uwanjani wa uwanja wa Mau kwa miguu. Malindi safari hii yupo. Kutoka naye tutakwenda. Kwa hiyo kuwa karibu, lakini kingine kuwa karibu na nyinyi wanahabari kama ambavyo mlivyokuwa hivi, mtapata update za habari kwa kila jambo. Leo mmeweza kuona tukio ambalo nimelifanya, kwa hiyo nimeweza kuwashirikisha nyinyi kama wanahabari na nitaendelea kuwashirikisha kwa kila hatua.
Nini unawaambia wapinzani wako ama maafisa habari ambao wapo kwenye ligi kuu Zanzibar?
Tuendelee kushirikiana. Jambo moja, tuendelee kushirikiana, mpira ni wetu. Hamasa yetu ndio ambayo inakwenda kuongeza hamasa kwa mashabiki viwanjani, lakini pia na kuzipa hadhi timu zetu. Lakini kingine niwaambie, muda wao wa kutamba, muda wao wa kutamba na timu ambazo zikuwa zikiwapa mataji au mafanikio, ndio changamoto ambayo inaonekana wakajiona kama walikuwa wakipiga kelele. Ndio kwa niwape pole kwenye hilo. Wanajijua wenyewe, walikuwa wakifanya kazi kubwa kuhamasisha mashabiki viwanjani wajitokeze, lakini kilichowagharimu, kilichowakosti ni timu zao hazikuwa na matokeo za kuleta ushindi au ubingwa. Ndio kitu pekee. Hakuna mtu ambaye anacheza mechi ili ashinde. Tunashinda ili iweje? Ushinde ndio utoe taji. Malindi ndio ambayo inakuja, tutashinda na tuweze kutoa taji. Tunasema hashtag yetu kikuuma kimbia, maana kwa aina matokeo ambayo watakuwa wakikutana nayo timu pinzani basi ni kukimbia tu. Lakini kwenye upande wa kidigital tunasema tupo kidijitali zaidi, na ndio timu pekee ambayo kwa sasa tunasema kwenye ile level ya management itakuwa imekamilika. Tutakuwa tuna CEO ambao na mambo mengine kwenda kiuendeshaji wa kisasa kabisa.